Today is that day that God has released the weapon of war. If you are not prayerful, don't use this weapon. Listen to me. If you are not careful,
Kama wewe hauko makini,
don't use this weapon.
usitumie silaha hii.
It is not a replacement of prayer.
Hii siyo mbadala wa maombi.
No.
Hapana, ni silaha katika ulimwengu wa maombi.
It is a weapon in the realm of prayer. If you are not prayerful,
Kama wewe si mwombaji, usitumie silaha hii.
don't take this weapon. It is called the chain breaker.
Inaitwa ni mvunja minyororo.
Why?
Kwa nini?
Because it is a weapon in the realm of the spirit to those who are in cages and they need deliverance.
Kwa sababu ni silaha katika ulimwengu wa kiroho kwa wale wote ya vifungo na wanahitaji ukombozi, na inaweza ikafanya kazi pekee kutokea mahali pa maombi.
And it can only function from the place of prayer. Am I talking to somebody this place? It is not a replacement of prayer
Sio mbadala wa maombi kwamba najipaka mafuta mwenyewe na ninalala.
that I anoint myself and I go sleeping. No.
Hapana,
It is you anoint yourself and you go hunting.
ni kujipaka mafuta mwenyewe na unaenda kuwinda.
Ah! You don't use the chain breaker
Hautumii mkata minyororo na kwenda kulala.
and go to sleep. The chain breaker
Unatumia mafuta haya ya kuvunja minyororo
as you are breaking the chain.
unapokuwa unavunja hiyo minyororo.
It is a gift for you.
Ni zawadi kwa ajili yako.
It is a gift for you.
Ni zawadi kwa ajili yako.
It is a gift for you.
Ni zawadi kwa ajili yako.
Are you ready for the gift?
Uko tayari kwa ajili ya zawadi?
Are you ready for the gift?
Uko tayari kwa ajili ya zawadi?
Are you ready for the gift?
Uko tayari kwa ajili ya zawadi?
Take that gift.
Pokea hiyo zawadi. I receive.
Ladies and gentlemen, there is another weapon.
Mabibi na mabwana, kuna silaha nyingine inaitwa
It is called the life giver.
mtoa uzima.
It is live again
Ni ishi tena kwa kila kitu ambacho hakifanyi kazi.
for anything that is not functioning. God gave me this revelation for those who desires to see things living again.
Mungu alinipa ufunuo huu kwa wale wote wanaotamani kuona vitu vikiishi tena.
It is also a weapon in the place of prayer.
Ni silaha pia katika eneo la maombi.
It doesn't replace the prayer.
Haliwi mbadala wa maombi, litakusaidia ukiwa unaomba.
It will only support you as you are praying. Why?
Kwa nini?
Because this altar and this anointing has really so many lives.
Kwa sababu madhabahu hii na upako huu umeachilia uzima mwingi.
So as you are praying, this is a contact between you and the covenant of life, of revival, of grace.
Kwa hiyo unapoomba, hii ni kiunganishi kati yako wewe na agano la uzima, la uamsho, la neema.
Am I having somebody this place? So as you have this weapon,
Kwa hiyo unapokuwa na silaha hii, haiwi mbadala wa maombi, lakini unaitumia kama silaha katika eneo la maombi.
it doesn't replace the prayer, but you use it as a weapon in the place of prayer. Naaman went in the river of Jordan,
Naamani alienda katika mto Yordani, na alipokuwa akielekea huko, Biblia inasema alikuwa akijizamisha mwenyewe.
and as he was going there, the Bible says he was dipping himself. Shakataraka kozeke koyaka kayata tore. He was exercising
Alikuwa anafanyia kazi upako huu ambao ulikuwa umeachiliwa mpaka ulipofanya kazi.
his anointing that was released up until it works. So it will not replace the prayer,
Kwa hiyo hautakuwa mbadala wa maombi, lakini unakuwa na nguvu wa kiagano kwa wale ambao, oh yes, daddy.
but it has the power of covenant for those who need it. Are you ready? Are you ready?
Yeah.
Are you ready? Receive it.
Pokea
The miracles that will come out of those,
miujiza ambayo itakuja kutoka kwenye zawadi hizo.
you will not just hear them,
Hautayazisikia tu, utaziona pia.
you will experience them.
I receive.
Amen. Let's have a seat in the presence of the Lord.
Tuketi katika uwepo wa Bwana.
Let's go to the Bibles.
Twende kwenye Biblia zetu,
And then we are going into the manifestation.
na kisha tutakwenda kwenye udhihirisho, na nitakupaka mafuta kwa upako huu ambao umeachiliwa leo kwa ajili ya baraka na miujiza.
And I will anoint you with this anointing that it is released today for blessings and miracles. Are you ready to take that?
Oh yes, Daddy.
Shall I receive in the name of the Lord Jesus?
Sema napokea katika jina la Bwana Yesu.
Today I'll be mixing a lot with the English
Leo nitakuwa Tumia pia na Kiingereza
because on the internet radio,
kwa sababu kwenye internet radio
we will be having people from different countries.
tutakuwa na watu kutoka mataifa mbalimbali.
We are having families from Canada,
Tuna familia kutoka Canada, kutoka Marekani
from United States of America, and all my partners in the ministry.
na wale partner wangu katika huduma,
And they said, today we want to participate.
na wanasema leo tunataka tushiriki, na nikawakaribisha.
And I welcome them. Can you welcome them?
Tunaweza wakaribisha kwa shangwe na kelele.
To be anointed
Leo nitakuwa nazungumzia kuhusu kupakwa mafuta, kwa mafuta ya baraka na miujiza.
with the oil of blessings and miracles. To be anointed with the anointing of blessings and miracles.
Kupakwa mafuta kwa upako wa baraka na miujiza.
There are only two things that I will talk today
Kuna vitu viwili pekee nitakavyovizungumzia leo:
on how to maintain your blessings
namna ya kuzitunza baraka zako
and how to maintain the miraculous.
na namna ya kutunza miujiza.
How to maintain your blessings
Namna ya kutunza baraka zako na namna ya kutunza miujiza yako.
and how to maintain the miraculous. Listen to me and listen to me well.
Nisikilize na nisikilize vizuri.
As a child of God,
Kama mwana wa Mungu lazima uelewe hii.
know this. You must know this.
Lazima uelewe hii.
Anything that God gives,
Chochote Mungu anachokupatia
it might come easy,
kinaweza kikaja kiwepesi,
but there is a procedure that will be required to maintain it.
lakini kuna mchakato ambao utahitajika kukitunza hicho kitu.
And that is why every day, I want you to have this in your mind.
Na hiyo ndiyo maana kila siku ninataka uwe na hii kwenye akili yako.
Every day, something released from you on your life.
Kila siku kitu kinaachiliwa kwako kwenye maisha yako.
It is a necessary and a next stage of maintenance
Ni muhimu sana kuwa na hatua nyingine ya kukitunza ambayo itatunza kile ambacho umekipokea tayari.
that will maintain what you have just received. If you didn't move
Kama haujahama
into the next stage
kwenda kwenye hatua ya mbele ya kukitunza sasa, unaweza ukakipata na ukakipoteza.
of maintaining it, you may get it and lose it. Am I talking to somebody in this place?
Nasema na mtu mahali hapa, nasema na kanisa mahali hapa,
Am I having a church in this place? Having a people in this place?
nina watu mahali hapa.
Let me hear a church if I'm having a church in this place.
Nisikie kanisa kama kuna kanisa.
For Moses
Ili Musa apokee
to receive the tablet of testimony,
zile mbao mbili za shuhuda,
he had to come closer to God
alihitajika aje karibu na Mungu na amsikilize Mungu.
and listen to God. Number one, if you want to maintain your blessings
Kitu cha kwanza, kama unataka kutunza baraka zako
and live in the anointing of miraculous,
na kuishi katika upako wa miujiza,
you must make a step
lazima ufanye hatua nyingine ya kwenda karibu na Mungu kuliko vile ulivyokuwa jana.
into coming closer to God than you were yesterday. Your walk with God yesterday must shift.
Kutembea kwako na Mungu jana lazima kuhame ya kwamba jana ningeweza lala bila maombi, lakini leo siwezi nikalala bila maombi.
That yesterday I could sleep without prayers, but today I cannot sleep without prayer. But today I cannot talk to anyone without talking to God.
Lakini leo siwezi nikazungumza na mtu yeyote bila kuzungumza na Mungu kwanza, na kwamba leo siwezi nikafanya hatua yote wa mahali popote nilipo bila kufanya hatua kwenda katika ulimwengu wa kiroho.
But today I cannot make a step going anywhere without making a step going to the realms of the Spirit. Am I talking to somebody in this place?
Nasema na mtu mahali hapa,
You shift your levels.
unahama kiwango chako, unahama viwango vyako vya kutembea na Bwana, unakuja karibu na jikoni.
You shift your levels of walking with the Lord. You come closer to the kitchen. A kitchen is a hot place.
Jikoni ni mahali pa joto,
A kitchen is a hot place.
jiko ni mahali pa moto,
It is the hottest place in the house.
ni eneo ambalo lina joto zaidi ndani ya nyumba, na ni mahali ambapo chakula kinatokea.
And it is a place where food is coming from. If you don't have connection to the kitchen, you will never have a connection with the food.
Kama hauna muunganiko na jikoni, hautakuwa na muunganiko na chakula.
A kitchen is a hot place. A kitchen is a place of fire.
Jikoni ni mahali pa joto, ni mahali pa moto.
A kitchen is a place of Holy Spirit.
Jikoni ni mahali
A Kitchen is a place revival.
Jikoni ni mahali pa uamsho.
A kitchen is a place of speaking in tongues and seeking the face of the Lord and pulling down the heavens.
Jikoni ni mahali pa kunena kwa lugha, pa kumtafuta uso na kuvuta mfalme.
Am I talking to somebody in this place? Tell somebody, see your kitchen.
Mwambie mtu, nenda jikoni kwako.
Go to your kitchen. If you don't go to your kitchen,
Kama hauendi jikoni kwako,
if you are not connected to the hottest room
kama hujaunganishwa na chumba kile chenye joto zaidi ndani ya nyumba, utakuwa na njaa,
in the house, you will be hungry. You will suffer from hunger.
utateseka na njaa, na utasema hii nyumba ni mbaya.
And you will say, it is a bad house. No, it is not a bad house.
Hapana, sio nyumba mbaya.
You are not connected to the kitchen where food is coming from.
Wewe haujaunganishwa na jikoni ambako chakula kinatokea.
Sit.
Keti kidogo.
And my grandfather told me long time ago, when I was a small boy, he rose me.
Babu yangu aliniambia miaka mingi iliyopita, nilipokuwa kijana mdogo, alinilea.
He rose me. So he was telling me,
Kwa hiyo alikuwa ananiambia
I'm hungry.
nina njaa,
And I'm telling him, and he's listening to the radio.
na ninamwambia sasa, na yeye anasikiliza redio, yuko namna hii, yuko namna hii, lakini ninasema, lakini babu, tuna njaa,
It's like this. He's like this. But I'm saying, but grandpa, we are hungry. We are hungry.
tuna njaa.
And grandma is not even walking out of the kitchen.
Na bibi hatoki huko jikoni, anapika nini?
What is she cooking? What is she cooking?
Anachopika ni nini?
He said to me, it is two things.
Akaniambia vitu viwili.
It is either you make her angry
Akaniambia ni aidha umfanye akasirike na ulale na njaa,
and you sleep with the hunger. Because a person in the kitchen must be respected.
kwa sababu mtu aliye jikoni anapaswa kuheshimiwa, na kama usipomheshimu huyo mama, kama chakula hakiko tayari,
And he said, if you don't respect her, if the food is not ready, she will just serve it anyway.
atakipakua tu vyovyote kilivyo na hautaweza kukila.
And you will not be able to eat it. And if the food is ready, but the plates are not ready, she will just use anything and clear the plates.
Na kama chakula kiko tayari lakini masahani hayako tayari, atatumia chochote tu na asafishie hayo masahani machafu, na utakula chakula kichafu na usione, usilale usiku huo.
And you eat the dirty food and never sleep at night. My grandson, respect a person in the kitchen.
Babu yangu, mheshimu mtu aliye jikoni.
But if you are too hungry, he said you need to be romantic.
Lakini kama una njaa sana, unatakiwa uwe ni mtu mwenye ukaribu na mapenzi.
You become romantic.
Uwe ni mtu mwenye mapenzi.
You go beside her in the kitchen.
Unakwenda nyuma yake kule jikoni, unaanza kusema naye.
You begin to talk to her. As you are talking, she will cut a piece of meat and say, my husband, be eating as I am talking.
Unapozungumza atakata kipande cha nyama na kusema, mume wangu, hebu kula kidogo. Ninapoendelea kuzungumza, unapozungumza anapika pale, atachukua baadhi ya uji na kusema, mume wangu, hebu tafadhali, hebu kunywa hii.
As you are talking, she's cooking. She will take some porridge and say, my husband, please maintain your stomach as we are cooking.
Tunapoendelea kupika, anapoandaa supu yake pale, atachukua kibakuli cha supu, atasema, mume wangu, ninapoendelea kupika, hebu pata hii supu kidogo.
As she's doing the soup, she will take a bowl of soup and say, my husband, as I am cooking, can you maintain? Am I talking to somebody this place?
Ninasema na mtu mahali hapa, unatakiwa uwe na mahusiano, unahitaji mahusiano na jiko ili wewe upate kula.
Your relationship. You need a relationship with a kitchen for you to eat. Today, as a spiritual bulldozer, today I came as a son of the living God.
Leo kama bulldozer wa kiroho, leo nimekuja kama mwana wa Mungu aliye hai.
Today as I came as a prophet sent from above, I decree and I declare, anybody connected to the place of prayer shall not go hungry, shall not go hungry, shall not go hungry.
Leo nimekuja kama aliyetumwa toka juu. Ninatangaza na kutamka, mtu yeyote aliyeunganishwa mahali pa vita hautaenda na njaa, hautaenda na njaa, hautaenda na njaa.
Lift your hand and shout, I receive.
Inua mikono yako, sema napokea.
Hey,
Celebrate to Jesus somebody.
sit.
Keti kidogo.
Am I talking to somebody in this place?
Nasema na mtu mahali hapa.
Your problem, you don't want to see the kitchen,
Tatizo lako hautaki kuliona
and you hate a person in the kitchen, and you want to eat early.
na unamchukia mtu aliyeko na unataka ule.
If you are of the house, that day,
Kama uko pale nyumbani, hiyo siku wewe tu uwe na mapenzi ya karibu,
just be romantic that day. Yes, just be romantic that day.
uwe na mapenzi tu,
And just chase out everyone out of the kitchen.
na umfukuze kila mtu aliyeko jikoni.
Just remain with your wife.
Wewe ubaki na mke wako tu, utaona vile wanavyofanya, hata kama hakuna kilicho tayari.
You will see how they do it. Even if nothing is ready, She will cut some carrots and say, my husband, have you tested this?
Atakata baadhi ya karoti na kusema, mume wangu, je, umewahi onja hii?
It is coming from West Kilimanjaro.
Inatokea Bwana kule West Kilimanjaro.
Have you tested this?
Umewahi onja hii?
Because she knows the man is hungry.
Kwa sababu anajua huyu mwanaume ana njaa.
Ha! Today, you are connected to a hot room in the house, a place
Leo umeungamanishwa na eneo chumba cha moto zaidi ndani ya nyumba, eneo la maombi, eneo la maombi na eneo la nguvu.
of prayer and a place of power. Anybody in this house connected to this service, listening by radio or live streaming, I decree and I declare by the mandate of the Holy Ghost, anybody in this house, never go hungry.
Mtu yeyote ndani ya nyumba hii ulioungamanishwa na nyumba hii, unayesikiliza kwa redio au kwa television, ninatangaza na kutamka kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, yeyote ndani ya nyumba hii hautakwenda na njaa, hautakwenda na njaa, hautakwenda na njaa, hautakwenda na njaa.
You will never go hungry. You will never go hungry. You will never go hungry. Lift your hands and shout, I receive.
Inua mkono wako, piga kelele, sema napokea.
Sit. Do it the other way.
Fanya hivyo siku ya kinyume chake, fanya kinyume chake sasa.
Do it the other way. You will see fire.
Utaona moto, utakula chakula
You will eat a food in an unprepared plate.
kwenye sahani ambalo halijaoshwa.
A plate will come that you have never seen in your house.
Eneo sahani itakuja ambalo hujawahi liona ndani ya nyumba yako.
You know, women, they have some utensils in the house
Unajua wanawake wana baadhi ya vyombo ndani ya nyumba zao ambavyo hujawahi viona.
that you have never seen. The day that you don't have a relationship with the kitchen and you are shouting,
Siku ambayo hauna mahusiano na jiko na unapiga kelele tu,
she will not look for the favorite plates.
hata tafuta lile sahani bora, atatafuta chochote kinachopatikana karibu, atafanya tu hivi mkono, akirejesha ule mkono na kitu na kuleta ile silaha,
She will look for anything available. She will just do like this and pull out that weapon. And pull out that weapon. I say, save this dog.
atasema mhudumie huyu mbwa, mtu mhudumie huyu mbwa, acha ale na anyamaze,
Save this dog. Let him eat and shut up. Because you are not related
kwa sababu haujahusiana na chumba.
with the room. And the other day, when you know you are too hungry and nothing is happening, just begin to move.
Na siku nyingine unapojua una njaa sana na hakuna kinachotokea, anza tu kutembea, fungua friji na uifunge, na useme nani ambaye yuko huru hapa?
Open the fridge and close it. And say, who is free? Who is free?
Nani ambaye yuko huru?
Who is free?
Nani asiye na kazi hapa?
I want to buy some things.
Nataka ninunue vitu.
And go to the kitchen and say, I want to do some renovations
Na uende jikoni na useme nataka nifanye maboresho hapa ndani ya jiko hili.
in this kitchen. You cannot cook in a place like this.
Hauwezi ukapika eneo la namna hii.
And begin to release promises.
Na uanze kuachilia ahadi tu, na uanze kutamka rehema, uanze kutamka neema.
And begin to proclaim mercy. And begin to speak grace. And she will say, he knows my struggles.
Na atasema anajua mateso yangu,
He understands what I lack.
anaelewa ninachokosa, anajua nimechoka, anajali.
He knows I am tired. He cares. That is a relationship.
Hayo ni mahusiano.
Am I talking to somebody in this place? The problem with many people, they want a blessing.
Tatizo na watu wengi wanataka baraka, wanataka kuishi, wanataka kula, lakini wanamchukia mpishi.
They want to eat, but they hate the cooker. If you want to know a heart of a person you want to get married to,
Kama unataka kujua moyo wa mtu unayetaka kuolewa naye,
kuoana naye, you want to get married to that person,
kuoana naye, unataka kuoana na mtu huyo,
take that person to the restaurant
mpeleke huyo mtu restaurant,
and let the food delay,
na hata chakula kichelewe, acha vinywaji vichelewe.
let the drinks delay. The way she will or he will treat
Vile yule mwanamume au mwanamke atakavyofanya,
the waiter, the waitress, that's the way that person is.
atakavyomfanya yule mhudumu, ndivyo mtu huyo alivyo.
Not the way they treat you.
Sio vile anavyokujali, hapana.
No. Eyes are deceptive.
Macho yanadanganya.
The way they will treat a stranger,
Vile atakavyomfanyia mgeni,
that is how they will treat you.
hivyo ndivyo atakavyokufanyia.
Let the food delay and see her face and see his face.
Acha chakula kichelewe na uone uso wake, na uone uso wake, kwa sababu wewe si malaika.
Because you are not an angel. One day, you will delay to bring the food.
Siku moja utachelewesha kuleta chakula.
The way he treated that waitress, it is the same way
Vile alivyomtendea yule mhudumu, na kwa njia hiyo hiyo atakutendea na wewe hivyo.
he's going to treat you.
If he says, "Ah, Mama, but the food is delaying."
Kama atasema, "Ah, mama, chakula lakini kimechelewa."
Ah, no, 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 no.
Hapana bwana.
Today I'm not happy.
Leo sina furaha.
I am not a satisfied customer today.
Leo mimi hujanifurahisha mteja wangu.
You know, he's a wonderful person.
Unajua ni mtu wa.
But if he begins to rumble and begins to fight, and everybody knows there is a man fighting, walk out from that relationship.
Lakini kama ataanza na kuanza vita na kila mtu anajua kuna mwanaume anayepigana, Ondoka kwenye hayo mahusiano.
It is the same reaction he will react
Kwa matendo hayo hayo atatenda kwako.
to you. Am I talking to somebody in this place? Say, "Lord, give me a relationship."
Sema, Bwana, nipe mahusiano.
Shout, "Lord,
Sema, Bwana,
give me a relationship
nipe mahusiano
that will give me benefits."
ambayo yatanipatia faida.
Where we read, the Bible says in the book of Exodus 31, verse 18, that after Moses
Pale tuliposoma, Biblia inasema kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 18 ya kwamba baada ya Musa
was on the mountain and God has just finished talking to him,
akiwa mlimani na Mungu akiwa amemaliza kuzungumza naye, akampatia, akampatia, akampatia mbao
he gave him, he gave him, he gave him the plates of testimony.
za shuhuda.
That's what we read.
Hapo ndipo tuliposoma.
After Moses was done
Baada ya Musa akiwa amemaliza pale mlimani
on the mountain and God has finished talking to him, he gave him the plates of testimony.
na Mungu amemaliza kuzungumza naye, akampatia mbao za shuhuda.
If he said, "Just give me quickly because I don't want to talk to you.
Kama alisema, nipatie tu kwa haraka, kwa sababu sitaki kusema na wewe, nipatie tu kwa haraka sana,
Just give me quick and fast because I don't."